Shukran sana kwa kuchagua taarifa za Jukwaa la KTN. Leo sasa tunaingia katika sehemu yetu ya ubunifu. Tutakuwa tukiangazia mwanasesere na jinsi ambavyo anaweza kukusaidia katika kujituliza, na ndiposa tunakuuliza endapo unaweza kumtumia mwanasesere kuweza kujituliza. Leo tuko naye Michelle Anyango Oje.
Naam.
Mwanafunzi wa somo la saikolojia katika chuo cha Catholic University.
Naam.
Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Kwanza kabisa, mbona ukaamua kuchukua somo la saikolojia?
Mara ya kwanza sikuwa najua nitafanya nini nikienda katika chuo kikuu. Nilikuwa naona courses mingi, nikaona sioni sio. Alafu kuona saikolojia, nikaona acha hii nijaribu. Lakini nikafikiria nitafanya law. Kukaa saikolojia nikaona nafaa kukaa hapa.
Kwa nini?
Napenda. Inanipendeza juu napenda kusoma sana na nikaona kuna vitu vingine ambavyo napenda kusoma katika saikolojia. Sana sana akili, vile akili inafanya.
Na unapoangalia sasa hali ilivyo duniani, watu wana mafadhaiko mengi, wewe binafsi ungeambiwa utoe suluhu, ungetushauri nini?
Ningeshauri wanadamu wenzangu kwamba tukiwa na shida tuongee. Ongea na mtu ambaye hatakujudge. Naam.
Na ilifikia wapi ukaamua kwamba kama mwanasaikolojia ambaye ni mtarajiwa, unatarajiwa kugraduate mwaka ujao, sio?
Naam.
Kama mwanasaikolojia, mbona wazo hili la mwanasesere? Unajua watu wengi wanapoangalia wanasema ai, sasa hapa mtoto naye atacheza na nini? Mbona ukaamua mwanasesere?
Kwa sababu mwanasesere anapendeza. Ukiangalia mwanasesere anapendeza sana na watu hupenda vitu vinavyowapendeza. Naam, nikaamua mwanasesere juu kila mtu huwa ako kwa simu, lakini watu wengi wanapata mashida za kisaikolojia kuwa kwa simu, Instagramu, Facebook. Lakini ukiona mwanasesere anapendeza, unafurahi, unaona furaha yako iko hapa.
Kweli hata kwa watu wazima?
Naam, hata kwa watu wazima.
Kwa sababu mimi ninapoangalia namfikiria mtoto wangu sasa, na nafikiria mtu wa kwanza nitampa ni mtoto.
Ukiangalia kila mtu, mtoto, mtu mkubwa ako na inner child, mtoto ndani yao, inner child. Hasa mwanasesere, inner child wako akiwa na furaha, hata wewe unakuwa na furaha.
Oh, labda ndio sababu natabasamu ovyo ovyo eti.
Naam, naam.
Kwa sababu ananifurahisha.
Anakufurahisha.
Hebu tuambie, uliketi vipi, ilianza vipi, wazo hili lilianza vipi?
Nilikuwa tu nimekaa katika chumba changu shuleni, nikakata nguo yangu moja na ni hii mwanasesere wa kwanza mwenye nilimtengeneza.
Naam. Hebu inua tu uangalie.
Wa kwanza nilikata chumba nguo changu, nikamtengeneza, nikasema acha nione kama naweza tengeneza mwanasesere. Nikajipata nimemtengeneza huyu, nikampiga picha, nikamweka kwenye status ya WhatsApp, watu wakafurahi, nikawadanganya ni biashara naanza. Sikuwa nataka kufungua biashara, nikasema tu ni biashara naanza, lakini nilikuwa nimepanga niweke hii kama kipambo kwa nyumba.
Alafu kisha
Nikajipata mwezi ukiisha, nikaona hapana, kuna kitu kinanisumbua, lazima nitengeneze, nione pali nitafika. Juu watu walipenda.
Lakini watu walipenda, lakini labda watu walipenda kwa sababu labda ni pambo. Lakini wewe binafsi ulikuwa unaangalia kwa mtazamo tofauti, unasema sasa huyu lengo langu ni kusaidia mtu ambaye ana mawazo ya msongo wa mawazo. Je, ni kwa sababu kuna mtu uliyemjua aliyekuwa na msongo wa mawazo au ni wewe binafsi ulikuwa unapitia hali hiyo?
Hapana, mara ya kwanza hata mimi hii ilikuwa tu cha chumba, kipambo, alafu nikaanza kutumia material different, nikaanza kuona nasikia vizuri nikishika, nasikia vizuri nikitengeneza, nikampa mtu akaniambia, nasikia vizuri. Marafiki zangu wenye wanakuja kwa chumba wangekuja wakae washike mwanasesere, wakiongea labda walikuwa na shida zao, alafu wanaanza kusikia vizuri, nikaona naweka saikolojia hapa.
Alafu ikaendelea
Nikaendelea kutengeneza.
Unajua kuna mtazamaji mmoja Tomkin Baraza ametuma ujumbe huu, anasema nataka niupate ujumbe wake niuone anasema nini.
Yeah.
Kwa kiwango fulani mwanasesere husaidia kutuliza msongo wa mawazo japo kwa muda mfupi tu. Ni vyema kuzungumza na washauri nasaha au watu wengine unapokuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu umetueleza watu wanapoingia chumba chako wanashika, wanakuwa na tabasamu, lakini ni tabasamu ya muda. Huo ndio mtazamo wa Tomkin Baraza, anasema kwamba si kitu ambacho kitakufaa kwa muda mrefu.
Kitakufaa kwa muda mrefu kwa sababu ni watu wangapi huwa wanajitia kitanzi. Mtu tu anaamka, maisha imemlemea, anaamua anajitia kitanzi na ni hivyo. Lakini ukiona kitu kinachokufurahisha, kuna venye unajipata unaanza kufikiria vitu vya maana. Haufikiri acha nijitie kitanzi, hivyo ni vile maisha yangu itakuwa sawa. Unashika hiyo, unaanza kuwa na mawazo mazuri, unafikiria naweza enda kuongelesha mtu. Juu kila mtu amesikia, ukiwa na shida ni vizuri kwenda kuongelesha mtu mwenye atakusikia na kueleze vizuri.
Kuna mwingine hapa anasema nao sasa tukitengenezea binadamu haya ni rapa TN. Watoto nao watacheza na nini?
Watoto pia wanaweza cheza nazo. Mtoto wako akikuona ukicheza na hii pia atacheza naye, badala ya kukuomba simu kila mara uko kwa simu, uko kwa simu, anasema nataka simu pia mimi.
So sasa ukiwa na hii naye pia anatamani awe nayo.
Wewe ni role model, naam, wewe ni role model sasa.
Mi nadhani mtoto wangu atanicheka sana. Atasema mama, wewe sasa umeanza, akili imeanza kukuruka.
Sidhani kama utachekwa. Watoto wakiona watu wakubwa wakifanya vitu kama wao, wanahisi vizuri, wanaona kuna mtu ananielewa. Si lazima ningoje niende chekechea kucheza na wenzangu. Mamangu naweza hata kuja kumwongelesha, mama nilimwona akicheza na mwanasesere, naweza mwambia hii na hiyo. Mama anakaa mtu mzuri, baba anakaa mtu mzuri, tunaweza ongea.
Unajua kuna wanaume wengi hapa studioni na wengine tulipishana nao akina Hassan Juma na wauliza endapo wanaweza kutumia mwanasesere kujituliza. Ai, wananiangalia zile za ai, unaniona mimi eti vipi naweza kutembea na mwanasesere barabarani, hasa wanaume kweli. Unajua mwanamke utaweza kusamehewa, lakini mwanaume atabeba vipi mwanasesere?
Ni kwa sababu katika society yetu tunaambiwa mwanaume hafai kuonyesha feelings zake, hafai kuonyesha ati kuna kitu kinamsumbua, akae hapo, yani kwa Kiingereza be a man. Lakini wanaume wangapi huwa wanateseka polepole tu kivyao, wanateseka, wanajitia kitanzi, wanafanya vitu tunashangaa. Labda mtu alikuwa mtulivu, kidogo kidogo ameenda akalipua mahali, ameenda akajitia kitanzi, ameua familia yake.
Kwa hivyo sasa ni vipi kifaa hiki mwanasesere huyu awe wapi? Ni wa kutembea naye ukimshika, au ni mahali utamweka umtazame, au utamweka kwenye begi, au inakuwa vipi?
Hata ukimweka kwenye mfuko, si unajua kwa hapo ndani, labda uko na stress zako, unaingiza tu mkono mfukoni, unakumbuka rafiki yangu ako hapa mwenye ananipa furaha. Unakuwa na mawazo mazuri. Naam.
Wewe imekusaidia?
Imenisaidia sana, tembea na kuna huyu, kuna mwenye ako kwa simu yangu, kuna mwenye ako kwa chumba changu, kuna mwenye ako kwa begi langu kwa chumba.
Na familia ulipowaambia unatengeneza walikwambia vipi?
Walifurahi sana, wakasema unanunua ama unatengeneza? Nikasema natengeneza. Wakasema unatengeneza, unatengeneza vipi? Nikasema sisema ninavyotengeneza, siri ya biashara.
Na mimi sasa nikitaka kujua, kwa sababu umetuambia huyu wa kwanza ulimtengeneza kwa kutumia nguo kuukuu, sio?
Siri ya biashara, nunua kwangu.
Na hao wengine kwa sababu nawaona ni kama wale wanaouzwa madukani, unatengeneza vipi?
Naam, nikatafuta material, nikatengeneza. Siwezi ambiana vile ninavyotengeneza, ni siri ya biashara.
Mi nataka kujua hapa ndani umetia nini? Niambie tu. Ama unaona mtu mwingine atatengeneza?
Hapana, kenye unaona kwa wanasesere wengine ndio yako hapo ndani na mapenzi mengi. I make them with a lot of love. Ndio mtu anahisi.
Unatengenezea chumbani?
Naam.
Wakati somo lako halipo?
Naam.
Na kwa siku unatengeneza wangapi?
Huwa natengeneza, mtu akisema nataka, natengeneza na order. Siwezi kuwa tu natengeneza juu kwa sababu pale nazieka juu sina duka na kwanga tu na my own personal storage. Vumbi itakuja, zishikwe na vumbi. Siwezi uza kitu chafu.
Haya. Kwa hivyo kufikia sasa kuna watu ambao umewauzia na wanakuambia kwamba imewafaa.
Naam. Imewafaa. Hadi watoto wao wanakataa kulala bila mwanasesere. Kuna wenye wanatembea nazo, kuna mwenye aliniambia siku moja nimemshika, nimesikia kulala, nasikia vizuri. Naam.
Mtazamaji, wewe binafsi unaweza kumtumia mwanasesere kuweza kujituliza, kujiondolea mafadhaiko na msongo wa mawazo. Je, unaweza kumtumia mwanasesere kuweza kujiliwaza na kupata utulivu wa moyo? Tutakuwa tukirudi na mgeni wetu muda usio kwa mrefu atuarifu na mengi zaidi kuhusu ubunifu huu. Wewe binafsi una